Mheshimiwa Anna Richard Lupembe atafuatiwa na Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni. Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa ninaomba nimshukuru Mungu ambaye ametupa uzima na uhai leo tuko mahali hapa kwa ajili yake. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa ninaomba nichukue fursa hii kwanza kukupongeza sana kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya na kusimamia majukumu ya Bunge, lakini una majukumu mengine ya dunia, lakini unasimamia vizuri. Unatufundisha sana Mheshimiwa Spika, unatufundisha sana sana. Maanake unakuta leo huko huko lakini kesho uko bungeni, lakini huko huko unatufundisha, tunapata somo kubwa kutoka kwako. Mwenyezi Mungu akusimamie kwa haya majukumu, na sisi kazi yetu kuendelea kukuombea ili Mungu aendelee kukuimarisha. Mheshimiwa Spika, ninaomba nichukue fursa hii ya kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa mgombea wa urais katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Na vile vile ninaomba nipongeze Dr. Mwinyi kwa kuwa mgombea katika tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, ninaomba nichukue nafasi hii ya kumpongeza sana waziri wetu wa maji Juma Aweso kwa kazi kubwa nzuri, pamoja na naibu wake wanafanya kazi kubwa sana kupitia miradi mbalimbali ya maji. Lakini tusiache kumsahau katibu mkuu wa wizara Mwajuma pamoja na naibu wake pamoja na management yote ya wizara kwa kazi kubwa, na tusimsahau watendaji wakuu wa RUWASA pamoja na mfuko wa maji kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Tunaona jitihada zao, wanafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, katika mapendekezo yetu ya kamati, naomba nimpongeze mwenyekiti wa kamati pamoja na wajumbe wote wa kamati yetu ya maji na mazingira kwa kazi kubwa ambayo kuendelea kuchambua utekelezaji wa ilani ya mwaka mzima wa wizara zote mbili, maji pamoja na mazingira. Mheshimiwa Spika, ninaenda kwenye kipengele cha magari. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kurahisisha kununua magari katika mikoa yote nchini, kuhakikisha visima vya maji vinachimbwa wakati wowote na muda wote. Ninaomba nipongeze wizara kwa usimamizi wake pamoja na RUWASA ambao ndio waliopewa majukumu makubwa kuhakikisha visima vinachimbwa katika maeneo yetu ya vijiji pamoja na vitongoji katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, kazi ni nzuri na Mheshimiwa Rais alinunua magari haya kwa kuhakikisha Watanzania wote na wakina mama wanatuliwa ndoo kichwani. Ni kazi, jitihada kubwa ya Mheshimiwa Rais, lakini kutokana na mfumo ambao uliokuwepo kidogo wa bajeti, hatuunganishi bajeti pamoja na visima. Visima, Mheshimiwa Spika, vinachimbwa lakini vinakaa muda mrefu ndio vinakuja kujengwa na wananchi wanapata maji. Sasa tunapochimba vile visima, Mheshimiwa Spika, tunawapa matamanio wananchi. Maji yanatoka kwa wingi lakini yanafunikwa, tunakaa muda mrefu. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika nishauri serikali kuwa sasa hivi twende sambamba uchimbaji wa visima na bajeti, kwa sababu tunachimba visima tunakuwa hatuna bajeti. Hatimaye tukipata bajeti yake ndio tunajenga miundombinu. Sasa nilikuwa naomba nishauri serikali sasa hivi twende kwa bajeti pamoja na kisima, tukichimba kile kisima basi na kukijenga ili yale matarajio ya wananchi yaweze kutimilika, na vile vile ile hatima ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama iweze kutimilika. Lakini naomba niipongeze sana serikali kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kupitia Wizara ya Maji, Wanafanya kazi kubwa, wanahakikisha usiku na mchana wanatafuta pesa kuhakikisha ile miundombinu inatekelezeka. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana mkurugenzi wa mfuko wa maji. Mkurugenzi wa mfuko wa maji, tuna mfuko wa maji ambao tunautegemea sana, lakini ule mfuko wa maji, pesa ambayo inaokusanywa na matarajio kwenda kwenye mfuko ni hela hazikidhi mahitaji. Tulikuwa tunaomba kutokana na ukusanyaji mzuri ambao serikali inaendelea kukusanya kupitia TRA, basi tulikuwa tunaomba yale malengo ambayo yaliyokadiliwa kupelekwa kwenye mfuko wa maji basi yaweze kupelekwa ili ule mfuko wa maji uweze kufanya kazi vizuri, wakandarasi wetu waweze kulipwa, mambo yote yaweze kufanyika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, mimi na wizara mbili, naomba nimpongeze sana waziri wetu, waziri wa mazingira Masauni, pamoja na naibu waziri, pamoja na katibu mkuu, pamoja na naibu katibu mkuu, pamoja na management yote ya ofisi ya makamu wa rais mazingira kwa kazi kubwa nzuri ambayo wanaoifanya. Na leo hii tumeona jitihada kubwa ya ofisi ya makamu wa rais kupitia mazingira, jitihada ambayo inaokuja sasa kuletea sheria kubadilisha na kuboresha katika sekta mbalimbali za mazingira, ili kazi kubwa ya mazingira kule ambako kulikokuwa kuna tofauti au mwenendo ulikuwa sio mzuri, kutokana na hii sheria sasa inayokuja tutapata mafanikio makubwa sana. Tumeona na mapitio ambayo sasa hivi waheshimiwa wabunge wamesema kwenye carbon, hewa ukaa, kulikuwa hakuna sheria, lakini tunatamani sheria ikija itaelekeza mambo yanaweza kawa vizuri. Tunaomba tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri Masauni kwa kutuletea sheria ambayo itakuja humu bungeni kuhakikisha tunaboresha zaidi. Mheshimiwa Spika, nisiache kuzungumzia Wizara ya Maliasili. Mimi nina mbuga kule ya Katavi. Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya maliasili kwa kazi kubwa nzuri anaendelea kusimamia kamati, lakini nilikuwa naomba nimpongeze waziri wa maliasili Pindi Chana. Naomba mbuga yetu ya Katavi bado haijatangazwa vizuri, kwa sababu ni mbuga kubwa, ina wanyama wakubwa ambao tukiitangaza vizuri tutapata mafanikio makubwa sana. Tunaona jitihada za Mheshimiwa Rais, alitangaza nchi yetu kupitia utalii, lakini leo tumeona manufaa makubwa. Ninaomba sasa wizara itangaze utalii wa mbuga ya Katavi ili tuweze kuendeleza kupata mafanikio makubwa ya mapato katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, asante sana na kushukuru kwa kunipa nafasi. Asante. Naunga mkono hoja.
Asante sana.